For the public consumption. Gen Man is here.
Guinness hatimaye wamelitaja tamasha la msanii Rihanna kupitia Super Bowl Halftime Show ya kuwa ndio tamasha ambalo limetazamwa zaidi upande wa TV na ni tamasha bora ambalo limetazamwa la muda wote. Ulisha taarifa hii kama unao. Nani Rihanna, wapi, watu milioni 121, sehemu gani? Nchini Marekani, lini? Februari 12 mwaka huu 2023. Na kisha kumalizia na statement inayosemeka kuwa tamasha la Apple Music Super Bowl Halftime Show ambalo Rihanna kutokea Barbados ama BA Robyn Rihanna Fenty kwa jina lake, kupitia tamasha hili ambalo alitumbuiza State Farm Stadium huko Glendale, Arizona nchini Marekani Februari 12 mwaka huu wa 2023, lilivutia watu wengi sana upande wa watazamaji kwenye TV ambapo lilitazamwa na watu milioni 121, na taarifa hii ilithibitishwa na wasimamiaji wa data upande wa watazamaji wa Nielsen ambao walitoa takwimu hii Mei 2 mwaka huu 2023, na hii kumfanya Rihanna kuweza kuweka historia ya tamasha lake kutazama zaidi akimpiku Katy Perry kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show ambalo lilifanyika Februari mosi mwaka 2015, ambapo tamasha hilo lilitazama upande wa TV na audience ama watazamaji milioni 121. Upande wa Rihanna yeye ametazama mara milioni 121.017. Watu walitazama tamasha la Super Bowl Halftime Show na kushuhudia akitumbuiza hits kama What's My Name, We Found Love, Umbrella na Diamonds, na kuwa tamasha lake ama performance yake ilitazamwa zaidi kuliko game ambayo lilipigwa, ambapo game kati ya Kansas City Chiefs pamoja na Philadelphia Eagles lilitazama mara milioni 115, huku likivunja pia historia ama rekodi ya kutazama zaidi kwenye rekodi ambayo ilikuwa imewekwa mwaka 2015 kwenye moja ya game ambalo lilitazama mara milioni 114. Pia kwenye maelezo yake akasema kuwa hii ilikuwa ni tamasha la kwanza kwa msanii Rihanna kutumbuiza baada ya ukimya mrefu sana kutokupanda on stage, kutumbuiza kwa miaka 5, lakini pia kutumia fursa hii kutangaza kuwa alikuwa mjamzito, na utakumbuka hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuonesha kuwa ana ujauzito wa pili ambao aliopata na A$AP Rocky. So hii ndio ilikuwa taarifa ya Guinness. Lakini sasa baada ya taarifa hii kuthibitishwa ama kuachiwa na kuwa shared kwenye vyanzo tofauti tofauti vya kihabari, for instance Hot Unlocked, reaction upande wa mashabiki imekuwa ni kubwa sana, tena tofauti na vile ambavyo wangetarajia, kwani wengi wamesema kuwa sawa, imeweka rekodi ya kutazamwa zaidi. Lilikuwa ni tamasha baya kwa kufanyika ama kwa kufanywa kwenye matamasha hayo ya Super Bowl Halftime Show, tena na msanii mkubwa ni Rihanna kufanya chochote, na kuwa tamasha hilo lilibebwa pakubwa na dancers ambao walihusu on stage kumpa push Rihanna, lakini hakufanya chochote. Wengine wakaenda mbali na kusema kuwa alikuwa na lip sync, yani hakutumbuiza live. Wengine wakasema kuwa alitaka tu kuonesha mashabiki zake kwamba ni mjamzito ama alitaka tu kutumia image yake kuwa ameweza kuwa pia on stage, lakini hakuna makubwa yote ambayo aliyafanya ya kushangaza kwenye ukubwa wake ama ule ukali wake ambao wengi walimtegemea, tena ukizingatia ulikuwa ni muda mrefu sana hajahusu on stage. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.